Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto itaendelea kusimamia taratibu za kitaalam katika kutoa huduma za afya kwa wagonjwa wa COVID-19 kuanzia kwa mgonjwa mwenyewe hadi mhudumu anayemhudumia kwa lengo la kuzuia kuenea kwa virusi vya korona. Taarifa ifuatayo inafafanua zaidi.
Kauli hiyo ya serikali imetolewa na Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Ummy Mwalimu, mara baada ya ofisi yake kupokea msaada wa shilingi milioni 700 kutoka kwa kampuni ya simu ya AIRTEL. Waziri Ummy amesema katika kuendelea kupambana na ugonjwa wa korona, kuanzia wiki ijayo serikali itaweka wataalamu wa afya kwenye namba za simu ambazo imekuwa ikizitoa kwa ajili ya wananchi kutoa taarifa ya mgonjwa popote pale alipo.
Tunaondoa watumishi wote waliokuwepo ambao sio watumishi wa afya. Kwa hiyo kwenye call center tunaweka madaktari na wauguzi na wanafunzi wa udaktari wa mwaka wa 5. Tutawapa kazi ya miezi 2 kwa muda wa siku 60. Watakuwa sasa unapopiga simu hapo hapo unapata ushauri wa kitaalamu jinsi gani ya kukabiliana na korona.
Ugonjwa wa korona ni ugonjwa kama magonjwa mengine, kama kisukari, kama presha, kama TB, kama kipindupindu na kama Ebola. Sasa haimaanishi kwamba pia magonjwa mengine yanasimama.
Awali akielezea dhamira ya kutoa msaada huo kwa serikali, mwenyekiti wa bodi ya kampuni ya simu ya AIRTEL Gabriel Malata amesema kampuni hiyo inahitaji kuokoa sehemu kubwa ya nguvu kazi ya taifa katika kipindi hiki kigumu kwa wananchi.
Sisi kama AIRTEL Tanzania tuunge mkono juhudi za serikali kuhakikisha kwamba maisha ya Watanzania yanaendelea kuwa salama, na sisi kama AIRTEL tukitambua kwamba mtaji wetu uko kwa Watanzania, tuhakikishe kwamba hii rasilimali inaendelea kuwepo na kampuni yetu inaendelea kuwepo.
Bati ya AIRTEL Tanzania inamiliki hisa asilimia 51, wakati serikali inamiliki hisa asilimia 49, hivyo kuifanya kampuni hiyo kuwa sehemu ya makampuni yanayotoa gawio nchini. Grace Meleo, Star TV.